Tofauti kuu kati ya malaika mlinzi na dhamiri. Malaika mlinzi asili yake ni wa kiroho, ni malaika. Malaika mlinzi ni wa kiroho, ni malaika. Wakati dhamiri asili yake ni kipawa cha akili kilichowekwa ndani ya mwanadamu. Malaika mlinzi ni wa kiroho, yuko nje yetu, anatulinda sisi, kila mmoja anamlinda. Dhamiri ni kipawa kipo katika akili ya mtu, kinamkumbusha kule kule ndani ya akili kwamba hiki baya usifanye, hiki chema fanya. Malaika mlinzi yupo nje ya nafsi ya mtu, lakini anaweza kuathiri matendo ya mtu. Dhamiri ipo ndani kabisa ya nafsi ya mtu. Dhamiri ipo ndani ya nafsi ya mtu. Malaika mlinzi kazi yake ni kutoa msaada wa kiroho, kutoa msaada wa kiroho kutoka kwa Mungu. Anatoa msaada wa kiroho kutoka kwa Mungu. Dhamiri kazi yake ni nini? Kutathmini na kutoa uamuzi kuhusu maadili ya tendo. Kwa kumbe malaika dhamiri inakusaidia wewe kutathmini, kujua maadili ya tendo hili yamekaeje, ni sahihi au sio sahihi. Hiyo ndiyo dhamiri. Malaika mlinzi hafanyi uamuzi kwa niaba ya mtu. Malaika mlinzi hafanyi uamuzi kwa niaba ya mtu. Wewe ukiamua wewe hapo kwenda, umeenda kwa mganga wa kienyeji kuagua, malaika anakwambia usiende. Wewe ukiamua kwenda, anakuacha uende. Yeye anakaa tu nje anakuangalia, analia kwamba mtu wangu nayemlinda amepotoka. Lakini dhamiri sasa, dhamiri hutoa maamuzi, hutoa uamuzi wa ndani, inakusaidia kutoa uamuzi wa ndani, kuchagua lililo jema. Dhamiri inahitaji malezi. Inahitaji nini? Malezi. Tunahitaji kulea dhamiri zetu. Mtu ataamua vizuri kulingana na dhamiri yake ipoje. Lakini malaika walinzi huhitaji kumlea malaika mlinzi. Malaika mlinzi hahitaji mabadiliko ya kiroho. Wapendwa katika Kristo, kumbe basi Takatifu Thomas wa Aquino anasema kwanza, malaika walinzi hawachukui nafasi ya dhamiri, bali wanasaidia kwa kuiathiri akili ya mtu kupitia mwanga wa neema na wazo jema. Malaika walinzi hawaathiri dhamiri ya mtu. Malaika walinzi hawachukui nafasi ya dhamiri, ila wanakusaidia uweze kuamua vizuri. Malaika mlinzi ni kama bodyguard anayekulinda wewe usiingie katika matatizo. Lakini dhamiri ipo ndani ya akili yako, inakusaidia wewe, iko ndani ya nafsi yako, inakusaidia kuchagua jema na kuacha baya. Malaika walinzi ni rafiki wa kiroho, ni rafiki yako wa kiroho aliye nje yako, anakusaidia. Wapendwa katika Kristo, kumbe tuwaombe malaika walinzi watusaidie waweze kusimama na sisi. Ndugu yangu, leo hii tunamaliza ziara ya sanamu ya mama katika parokia yetu teule ya Haporoto. Basi tumepata neema mbalimbali katika ziara hii. Tuombe Mungu asimame na sisi, tuende kupata baraka, tuendelee kupata ulinzi. Watu wengi sana sanamu hii imewatendea. Kuna wengine wagonjwa walipokuwa na tatizo, walipokuja kugusa sanamu ya Mama Bikira Maria walipata uponyaji. Kuna wengine walikuwa wamepooza, walipogusa sanamu ya Mama Bikira Maria walipona kupooza. Kuna wengine walikuwa na tabia mbaya, walikuwa wanashindwa kuacha kunywa pombe, walipogusa sanamu ya Bikira Maria wakaacha ulevi. Kuna wengine, kwa hiyo unakuta ibada hii ni ya muhimu mno.
Wapendwa, tunaalikwa, tunaitwa sisi sote kuweza kumwomba Mama Bikira Maria atuombee kwa Mungu ili tuweze kuwa na uthabiti. Tumsifu Yesu.